Washiriki wetu na ndugu zetu na dada zetu na kabila zote na dini zote, tuzidi kuombea nchi yetu iwe na umoja, itembee pamoja, heshima kati ya watu wake, kila kiongozi amsikize mwenzake, tuone njia ya kulinda nchi yetu na dini zote kila mahali zilipo, tuweke maombi na Mungu wetu ataponya nchi yetu ya Kenya. Sasa ningependa kwa sababu ya wakati, ningependa kuchukua fursa hii kuuliza kwaya ambayo itakuja hapa. Tungependa kushukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kutupatia nafasi hii kukusanyika sote, hasa kwa kutukia baraka na kutuletea Prime Minister wetu at least kuja na kuabudu nasi wakati ambao ana kazi nyingi za kwenda kufanya. Tunashukuru Mungu. Prime Minister, ujisikie nyumbani, ukikuja karibu, tutaomba na wewe siku zote kwa kanisa la Bwana. Tunataka kushukuru Mungu kwa watu wote kwa kufika, hasa nikiona wajumbe wetu wako hapa, hata mbunge wetu wa eneo hii Mheshimiwa Mwahima yuko pamoja nasi. Pigeni makofi sana. Asante sana Mheshimiwa, hapa ni kwako, tunakukaribisha ujisikie nyumbani. Na pia Mheshimiwa Honorable Witi, rafiki yangu kutoka Nyali, yuko pamoja, ashawatembelea mara nyingi. Pigeni makofi sana kwa kumkaribisha katika mahali hapa. Tuna waheshimiwa wengine, tuko hata na Mishi Mbogo ambaye ni mama wenu, huwa anawatembelea pia. Tunawakaribisha kwa makofi kwa furaha hiyo yote. Washiriki wote ambao mmefika, Bwana Prime Minister, tuko na service nne. Service ya kwanza iliisha mapema, service ya pili iliisha, ya tatu, hii ndio service yetu ya mwisho. Kanisa letu liko zaidi ya washiriki 12,000 na tulijenga mjengo mkubwa huu ili wamwabudu Mungu wao. Tunamshukuru Mungu kwa kazi hiyo. Kanisa hili hatukuacha community, tunawahudumia community. Tuko hapa na shule ya nursery, tuko na shule ya primary, tuko na shule ya high school, tuko na professional studies ambao tuna equip watu wote hapa. Tuko na orphanage children, tuko na homes, tumetengezea nyumba zao, wanaishi hapa, tunawasomesha bure, tunainua maisha ya wengine, wameenda hata mpaka university. Tunashukuru Mungu kwa ajili hiyo. Hata saa hii hapa Kinango tuna mpango wa kwenda kujenga university hapa Kinango. Tumepata hapo kitu kama 50 acres ili tusaidie wananchi wazidi kumjua na kupata masomo. Tunaye furaha kubwa kumshukuru Mungu pamoja kwa mambo Mungu anatutendea, kwa Mungu kutupa nafasi na Mungu kutusaidia kwa mambo mengi. Kwa hivyo sote siku ya leo ilikuwa ni siku yetu tunaita Thanksgiving. Tunatoa shukurani zetu vile Mungu ametusaidia mwaka mzima, vile ametusaidia mwezi huu na vile ametutoa mbali. Kwa hivyo sote tunaenda kutoa our Thanksgiving offering, tumpe Mungu kila mtu mahali alipo.
Na mjue ya kwamba hizi ni shukurani zetu, hata pamoja na viongozi wengine, kama tuko na Senator Hassan Sarai ambaye ni senata wetu wa Mombasa County, yuko pamoja nasi. Pigeni makofi sana, pigeni makofi tena. Tuko pia na MP wa Rabai Kamote. Rabai tuko na makanisa manne huko kwako. Tuko na Kasidi, tuko na Mwamboda, tuko na Kaloleni, tuko na hapa Rabai. Tuna makanisa manne huko kwako. Kwa hivyo tunafurahi, karibu sana kwa kanisa la Bwana. Tupeane zile bahasha za shukurani wakati hao wanatuimbia ili tukamtolee Mungu. Ushers, tufanye kazi hiyo haraka kwa sababu tunaenda katika kipindi cha haraka. Waheshimiwa hawa wana kazi nyingi pia, waende kuwahudumia na wengine. Vikapu vinakuja mbele yenu na hizo vyombo vya sadaka. Hamutakuja mbele, mtatolea huko huko hizo sadaka zenu.
Kama hujatoa yako sadaka na pengine wamekupita, kwa sababu watu ni wengi, uinue mkono wako wakuone. Inua mkono wako. Naona kule nyuma mmewapita kule nyuma. Inua tena mkono, sorry to bother you. Tunapata nyimbo moja